Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuambia yale yanayoendelea kuripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, kujiandikisha haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na usisahau kubonyeza button la alama la kidole limeandikwa like ama eme. Kwa hivyo utakuwa unaweza kufuatilia habari zetu vile tunavyozitoa. Bila shaka, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 4 mwezi ni Julai mwaka ni 2026. Kama kawaida yetu, habari zetu tutaziangazia humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, maeneo ya Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha M23 Twirwaneho wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa linaloungwa mkono na vijana wa kizalendo ama wapiganaji wa kizalendo, mkiwemo pia jeshi la Burundi ambalo linapigana upande wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu. Taarifa zetu tutakuangazia maandamano ambayo yalikuwa yameandaliwa na vyama pinzani C64 hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yameweza kuahirishwa na kuwekwa tarehe nyingine. Chanzo na sababu tutakijua katika habari hizi. Pwenzero, Bicumbi, Karongi, Rubemba kwa sasa imethibitishwa kuwa imeweza kukamatwa na waasi wa M23 Twirwaneho. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia. Lako ni rahisi, chukua kiti ukae, tukuambie habari yale yanayojiri na hali vile inaendelea kudhorota na siasa vile inatupeleka na vita kwenye inaelekea na maeneo yote ambayo yameweza kukamatwa. Habari zinazotufikia zinasema ya kwamba bakundi ama vyama pinzani hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo zimejiunda kwenye kundi kinachojulikana kama C64 wana malengo ya kupinga muradi wa Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi wa kuibadili katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambalo wanadai ya kwamba hakuna kinachosababisha kubadili katiba hili na Rais Felix Antoine Tshisekedi, ambapo wanadai ya kwamba kile anachokitaka ni kuongezea sheria ama kibali cha yeye kukaa kwenye madaraka milele na milele. Hilo wanatupilia mbali wakisema kwamba Kongo ni nchi ya demokrasia, siyo ya mtu binafsi ili aweze kubadili katiba kama vile ilivyo, ambapo wanaonyesha kwamba kuna mambo makubwa ya dharura ambayo nchi inastahili kuangazia kuliko kukimbilia kwenye katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yenye haina shida lolote. Vyama pinzani humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo C64 walikuwa wameandaa maandamano si Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2026, lakini kwa mwaliko wa rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye Neva, ambaye amewaalika ili wakuje waongee kwa mambo ya siasa yanayoendelea katika hizi nchi za maziwa makuu. Wameweza kuahirisha maandamano haya ili waweze kuitika mwito wa Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi, ambapo maandamano walikuwa wameyapanga wameweza kuyaahirisha ili wayaweke tarehe 22 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2027. Kabla nikuelezee mambo vile yalivyo kwa sasa kwenye uwanja wa mapambano, ni kuambie hali na ni habari za ukweli za kuaminika, ambapo wengine wanaenda wakihepa, lakini baada ya siku 5, 10 wanakuja kutangaza. Kwa nini tusitangaze kile kinachoendelea? Kama jeshi la taifa limekamata na kudhibiti maeneo tunayasema. Wakipoteza maeneo na adui anaendelea kukaba na anaendelea kuweka hata uongozi, tunaficha hadi lini? Kwa hivyo, acha nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujisajili, kujiunga na channel hii, lakini bado hujajisajili, nakuomba ujiandikishe. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, habari zinazotufikia kwa sasa zinathibitisha ya kwamba Point Zéro, ambaye ndiyo ilikuwa base militaire huko Hauts Plateaux ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi, kwa sasa imeweza kuanguka katika mikono ya waasi wa MRDP Twirwaneho pamoja na AFC na jeshi la M23. Habari hizo ni za ukweli na kuaminika. Na kuna mlima stratégique mwingine ambao unajulikana kama Baruta. Pia Baruta imeweza kukamatwa, kwa sasa iko mikononi mwa waasi wa AFC Twirwaneho M23. Pia kuna maeneo ya Karongi na Rubemba kwa sasa hivi tunavyoongea zimeweza kudhibitiwa, ziko mikononi mwa jeshi la waasi wa Twirwaneho. Habari zinathibitisha ya kwamba baada ya jeshi hili la Twirwaneho mnamo siku kama hizi tatu kukamata Kasiro, Mikenge, Bilalombili na eneo la Ngezi na eneo la Rwisankuku, leo hii ama leo hii usiku, leo hii tarehe 4 mwezi wa 7 saa 8 za usiku na dakika 35, jeshi la Twirwaneho walikuwa wameweza kuingia maeneo ya Baruta na Point Zéro kama ilivyothibitishwa na kutangazwa na msemaji wa kundi hili la Twirwaneho wa kijeshi, Kanali Rugabo Fidèle, amethibitisha kuwa wameweza kukamata Point Zéro na Baruta na Karongi na Rubemba. Kwa sasa habari za kuaminika za ukweli ni kuwa tunapoongea mambo yanaendelea kuwa mabaya. Raia wanaanza kufikiria kitakachofuata haya ambayo wanayaona. Kama wamekamata eneo hili la Point Zéro, kumaanisha ya kwamba raia ambao wako Mutambala, Kanguli, huku hata Baraka na Fizi wako kwenye hatarini. Jeshi la taifa FARDC, kumbukwe ya kwamba walikuwa wameweka nguvu ambazo ni za hali ya juu ili waweze kukamata Minembwe, ambapo walituma wanajeshi wengi, les Hiboux, les Fourmis Rouges, les Fourmis Noires, jeshi la Burundi, commanders, commando kutoka Burundi, Wazalendo. Hayo makundi yote walikuwa wamedeploy wanajeshi wengi, ambapo walipokuja M23 Twirwaneho walikuwa wameweza kuidhibiti Baruta pia na hii Point Zero na Rwitsankuku na Mikenke. Jeshi hilo lilikuja na nguvu mingi la taifa pamoja na ndege wakapiga Twirwaneho hadi wiki zilizopita kama mbili walikuwa wamewasili Minembwe Centre. Kwa sasa M23 imeweza kupeana msaada kwa kundi hili la Twirwaneho ambalo limepigana huko Haut Plateau kwa muda wa miaka 9. Walipopata msaada ndiposa ni hiyo haya ambayo tunayoyaona. Kwa sasa hatujui vita inasimamia Point Zero ama inaendelea. Je, jeshi la taifa wana uwezo wa kuwarudisha tena na kudhibiti maeneo haya? Je, kundi hili la Twirwaneho ambalo limepata msaada wa M23 watasimamia hapa Baruta na Point Zero ama wataendelea kusonga? Hayo ndiyo tunangojea, na sina la ziada na kutakia kila la heri. Tunaendelea kukufuatilia yale yanayoendelea kuripotiwa, lakini kwa sasa Point Zero, Baruta, Kalongi, Rubemba zote zimeweza kuanguka. Asante sana.